Mtazamaji wa Pure Africa TV na msikilizaji wa Pure Africa Radio 88.7, natumaini kwamba uheri. Karibu tena ndani ya dawati la siasa, nami Hezron Marwa, ambapo leo ndani ya dawati la siasa nipo na mgeni, niko na wakili Allan Chacha. Karibu sana.
Asante sana.
Habari za siku nyingi, nimefurahi kukutana na wewe.
Safi kabisa. Mimi pia nimefurahi kukutana na wewe.
Ndio mara ya mwisho tulikutana katika maeneo ya Kuria ambapo ulikuwa unaendesha kampeni zako za kuweza kupata nafasi ya uspika, na labda experience yenye uliyoweza kupata katika msimu ule ni upi?
Ni muda. Nadhani kwanza ilikuwa experience nzuri, lakini la kusikitiza zaidi ni kwamba ilionyesha kwamba kuna watu wengi hatujiamini.
Ndio.
Ukiangalia mtu uone ni kijana mdogo, kwanza unaweka doubt. Namba mbili, hasa kwa jamii yangu, niliona kama jamii yangu haiamini kwamba Mkuria anaweza akakuwa position kubwa hasa kwa kaunti.
Ndio.
Because sisi kama Wakuria tumebaki kuwa the only position tunaweza kuwa ni ubunge na the highest ni deputy governor. Which si kweli. Mkuria anaweza kawa rais, Mkuria anaweza kawa speaker, Mkuria anaweza kakuwa any position in this republic.
Ndio. Ndio.
Kitu tunahitaji tu ni kujiamini. Mimi hilo ndo nilitoka nalo na nikupea tu changamoto hasa jamii yangu kwamba naomba tujiamini. Ukiona mtu amesimama, msupport.
Hivyo nahisi kwamba Wakuria wanahitaji chama, party fulani yenye wanaweza wakaja nayo ikawa inaweka katika eneo fulani ili wakaweza kugombea katika nafasi kubwa kubwa ambazo zipo.
Chama hasa sio eti ni kitu ambacho kinaweza kikatusaidia sana, sababu hata tukisema tunakuja na chama chetu, namba za Wakuria ni chache. Kumaanisha kwamba ukikuja na hizo namba alafu unaenda kubargain, basically okay, kuna two ways. Unaweza ukaja na chama, unaweza usikuje na chama.
Ndio.
Lakini kitu ambacho sisi kama jamii tunahitaji ni kwamba tunahitaji tujiamini.
Ndio.
Tunahitaji tujiamini na tunahitaji tuamini viongozi wanaokuja na wanaosimama. Ukiona Mkuria yuko hapo na ana uwezo, msupport. Hata kama ni kura yako, hata kama ni hiyo support yako itabaki. Wache iwe hiyo support moja, ita encourage other people.
Tukiangalia wakati ambao ulikuwa unafanya kampeni kwa nafasi ya uspika, hakika kwa katika ground yote ilikuwa inazungumza juu ya Allan Chacha, Allan Chacha, wakili, wakili, wakili. Wamama walikuwa wanasema jamani, kura yangu iko kwa wakili. Lakini tunaangalia kwamba kabla ya siku moja kabla kura ipigwe, tulipata fununu kwamba MCA wote waliweza kupotezwa ndani ya mji wa Migori, wakawa wamepelekwa maeneo ya Kisii, alafu kesho yake ndo akaja kupiga kura. Labda mlikuwa mmekubaliana kwamba kama wale wenye mlikuwa mnagombea kwamba ma MCA walale nje ya kaunti.
Kwanza kabisa mimi ni kiongozi ambaye naamini kwamba uongozi unatoka kwa Mungu.
Ndio.
Na kwa sababu uongozi unatoka kwa Mungu, njia yoyote ile itafanyika, huyo mtu ndo alikuwa amepangiwa kwamba akuwe kiongozi. That is my spirit, na mimi hivyo ndo naamini kwamba speaker ambayo yupo alikuwa amepangiwa kwamba atakuwa speaker na ninampea the best kwamba aendelee.
Ndio. Ndio.
Lakini sasa nadhani funzo hasa kwa jamii yetu ni kwamba because the first backing lazima ukuwe na sehemu ambayo una back. Mimi nilizunguka, nilipata all the MCA wakaendorse mpaka zikajaa. Nikawauliza, mimi mkiniambia kwamba nisisimame, sitasimama.
Ndio.
Sababu I must have blessing ya nyinyi kama jamii yangu. Then mnitume niende niombe jamii wengine niwaambie kwamba nimekuja na niko na blessing ya my community. Ambao waliniambia kwamba nisimame, waliniambia kwamba wananipea support.
Ndio.
Na baada ya kunipa hizo nguvu, niliwaambia nipatie wiki moja, nitarudi na result.
Ndio.
Na kweli ni kwamba nilikuja na result, wao wenyewe waliona, na nadhani hata nyewe wenyewe mkiongea na hao ma MCA wa sehemu zingine, hasa wamama wale wamama wote wale walikuwa MCAs, ukiongea na hao watu wengine wote wale MCA kutoka hiyo side watakwambia Chacha was the best candidate. Unaona? Lakini sasa kwa sababu ni siasa na ninadhani hasa disappointment from our community, kwangu nadhani nitaiachia hapo, lakini ni kusema kwamba kama jamii nadhani kitu kama hicho kisiwairudia.
Okay.
It's a serious disappointment na it's something that as a community we completely need to say kitu kama hicho kisifanyike.
Wewe ni kijana mwenye umri mdogo, mwili ndo mkubwa, na hata tarehe zako za kuzaliwa zinaonyesha katika document ambayo ulipresent. Si vizuri kutaja leo tarehe zako za kuzaliwa, lakini katika miaka yako ile, we ni kijana mdogo na umekuwa kijana unayeongoza university colleges ndani ya nchi ya Kenya, na tumeona katika uongozi wako ukiwa unafuatwa na vyuo aina mbalimbali vikiwa vinaomba ushauri kwako, na pia umekuwepo ndani ya siasa na unaelewa upepo wa siasa. Labda unaweza ukasema kwamba upepo wa siasa katika Migori County unaona inaelekea wapi? Tuko sawa? Asilimia ngapi unapea Migori County?
Naweza nikaongelea hasa upepo wa Kenya is that election inayokuja kwangu mimi ninaona kama vijana wengi sana watachukua viti.
Ndio.
Wengi sana. In fact ita surprise many. Na 2027 haitakuwa mwaka wa kuangalia huyu ni mbabe wa siasa, huyu ako na pesa ngapi. Kenyans wameamka. Kenyans wanasema kwamba we need leaders. So in 2027 Migori, Kuria na Kenya nzima vijana watakuja na watachukua viti.
Ndio.
Langu ni kusema kwamba ukiona kijana amekuja, usianze kukumwangalia kwamba huyu mtu mfuko wake ukoje, huyu mtu. Kuna mambo mengine sometimes unapata unaulizwa, hasa kwa vijana, unapata unaulizwa umeoa, una mji, unafanya nini, unaona? Hizo vitu mimi na mke wangu inakusaidia nini?
Ndio.
Mimi na mji wangu inakusaidia nini?
Ndio.
Unaona? Sasa mimi kwangu ni kuita kwanza hasa jamii kwamba ukiona kijana mdogo amesimama na ana uwezo, msupport. Usianze kuuliza vitu ambavyo labda hata hazikuji kusaidia.
Ndio.
Na nakwambia kweli kabisa, siasa za Migori ziangalie. Kwa sababu Nyanza, Migori ndio ina set foundation. Migori ndio ina vote ina direction bila ya command.
Ndio.
Na hata ukiangalia kutoka kwa ugavana urudi mpaka kwa hizo position zote, utaona siwezi nikasema ni hivi na hivi, lakini kitu ambacho ninajua ni kwamba many young people wanasema kwamba wanakuja, many young people wana interest. Yangu ni kusema kwamba jamii mkiona these new faces, support them.
Kwa sasa tumekuwa na malalamiko ambayo yanatembea kwa kasi sana, natumaini pia hata hapa Nairobi mnayaona. Nikiongelea kwa sasa hivi, nikiwa dakika chache tu nikiwa nakuja ofisini kwako, nilipokuwa natokea katika Senate pale bunge, nilikuta pia hawa madaktari na wenye taasisi aina mbalimbali ya mambo ya nini walikuwa wanafanya mgomo, ambapo pia tukija kwa maeneo yetu ya Migori County wanalalamika pia, wanasema jamani, hatujailipwa kwa miezi 3. Labda unahisi kwamba serikali hii inakosea sehemu gani kutokuachia fedha kwa hawa ambao wamepewa nafasi ya kuweza kutumikia wananchi, haswa madaktari ambao ndio kipaumbele cha uhai wa binadamu? Lakini pia unahisi ni kwa nini wanaofanya kazi ndani ya nafasi za serikali wao wajiwekee mshahara mkubwa, lakini inapokuja kwa hao madaktari ambao wamekaa miaka 7, miaka 8, wanakuja kupewa mshahara kiduchi ambaye inalingana hata na mshahara ambayo huwezi ukasaidia familia yake?
Hasa mambo ya health sector, nadhani kwangu langu ni kusema kwamba kama sisi kama jamii we need to have a candid conversation, kwa sababu kuna mambo mengi ambayo probably hata yamepita, kwa sababu mimi by profession I'm a lawyer, but every day kitu ambacho ninafanya ni kueneza amani, hasa kupitia wanafunzi ama kwa vyuo.
Ndio.
Na mimi langu hapo naweza nikasema kwamba tunahitaji kuwa na mazungumzo, tunahitaji kwamba platforms zitengenezwe ambapo kama Wakenya tutakaa ama watakaa waweze kuzungumza, waweze kupata platforms ambazo zinaweza kusaidia kama Wakenya, kwa sababu honestly kuna vitu ambavyo huwezi ukacheza navyo.
Ndio. Ndio.
Kitu cha kwanza ni elimu. Ukicheza na elimu mambo yanavurugika. Kitu cha pili ni afya. Like leo ukiwa huna afya nzuri, hata uambiwe ni milioni 10 na unayo, afadhali upeleke kwa afya, si ni kweli? Ama mtoto wako.
Ndio.
Hiyo ni kitu ambacho hakifai hata kufanyiwa mzaha. Alafu kitu cha mwisho ni mambo ya shelter na health. Unaona? Hivyo vitu ambavyo kama havijakuwa addressed, Ni tatizo. Na ninadhani langu tu ni kusema kwamba na ni calling kwamba kwa both national county government na madaktari wanahitaji kutengeneza platforms ambazo wanaweza wakazungumza waweze kupata a very good solution, sababu wananchi ndio wanaumia.
Ndio, ndio. Ndio.
Mimi kwanza niliappointiwa na president, nakaa kwa committee ya education, the new funding model, ambao tunaangalia maslahi ya wanafunzi kwamba wanafunzi wanalipa vipi au mambo yote.
Ndio, ndio.
Na ni vile tu kwa sababu bado ripoti ipo na chairman ndo anafaa kui hand over na hauwezi ukazungumza zaidi kama ripoti haijakuwa, lakini naweza nikasema kwamba hasa kupitia kwa committee yetu ya new funding model, nadhani kuna mambo mengi ambayo tumeweza kufanya ambayo tuna present kwa president so that aweze ku act.
Wewe umepata nafasi ya kukaa ndani ya bodi, tunashukuru. Kwanza hongera.
Asante.
Tunaona serikali hii yapata sasa miaka 3, lakini nafasi za ajira ukija kwa upande wa polisi, ambapo vijana wengi wamekuwa wakipata hiyo nafasi na wanapungua katika mitaa. Tunaona nafasi hizo zimekuwa finyu sana. Naweza nikasema kwamba rais aliyoko hajaiajiri vijana katika sekta ya uaskari. Tukija katika sekta ya walimu, tuliona makaribuni walichukuliwa wachache kwa nafasi ya junior secondary kuweza kufundisha, lakini kuna sekta nyingi sana ambazo hawajapata ajira. Labda unahisi serikali inajipanga ndio iweze kupeana ajira ama kuna shida wapi?
Kitu cha kwanza mimi ambacho naamini kwamba wachana hata na ajira, the most important thing ni kutengeneza environment ambayo inaweza ikakuza vipaji kama wewe, vipaji vya hata kufanya biashara, mazingira mazuri ya kufanya biashara before hata kazi.
Ndio.
Sababu mimi nilianzisha hii organization, ni mimi nilianzisha nikikuwa mwanafunzi, meaning nimekuwa CEO organization for now 10 years.
Ndio.
Unaona? Na kama mazingira yangekuwa mabaya, kumaanisha tusingekuwa tunafanya vitu ambavyo tunavifanya.
Ndio, ndio.
Kwa hii organization yangu nimeemploy so many people. Other than that, kwa hii organization pia tume create impact. Alumni ambao wamepita kwa mikono yangu ambao mimi nimementor. Tuko na zaidi ya MCA 32 across the country ambao tumementor.
MCA 30.
Tuko na wabunge zaidi ya watatu ambao mimi wamepitia kwa mikono tumementor. Tuko na deputy governor wawili.
Ndio, ndio.
Tuko na CC kwa macounties wengi sana. Tuko na our chief officers wengi sana. Kumaanisha hizi ni platforms ambazo usipotengeneza platform kama hizi za kufanya watu wajue na waweze kupata opportunities, unakuta ni changamoto. Na hiyo ndio mimi kwanza ninasema kwamba nadhani kama serikali kuu za county na any other shirika lolote lile, kitu ambacho kwanza tunafaa kutilia maanani zaidi ni kutengeneza mazingira ambayo unaweza ukapata vijana wenye vipaji wataweza kukuza vipaji vyao.
Ndio.
Wale ambao wanataka kuandikwa kazi wataandikwa kazi yao. For example, kama ni askari, kama ni nini, wataandikwa.
Ndio, ndio.
Wale ambao wanataka kuingia kwa siasa watapata platform ya kukuwa mentored na kupata link za kukua even kisiasa. Because leo unaweza ukanichagua mimi kama mbunge wenu ama kama mwanasiasa fulani, lakini kama sina network, nakwambia ukweli, nitakuja hapo term moja kila mtu atakuwa analia.
Ndio.
Lakini kama umetengeneza network nzuri, kumaanisha ukiingia na kile kitu na hiyo position, una uwezo wa kuleta maendeleo mengi zaidi kuliko hata yale ya kutegemea tu eti lazima yatoke kwa bungeni. Sasa kitu ambacho mimi nasema ni kwamba la muhimu zaidi ni kwamba tunahitaji kuwa na environment nzuri ya kukuza vipaji, environment nzuri ya kukuza biashara, environment nzuri ya kukuza hata career.
Ndio.
Unapata kwamba leo ukiniandika kazi, nimekuja umeniandika kazi, niko kwa environment ambayo nitagrow career yangu mpaka nikuwe mtu fulani.
Ndio, ndio.
Lakini unapata watu wengine muda mwingi unaandika mtu 10 years bado ako kwa hiyo position, 10 years bado ako kwa hiyo salary. Hakuna growth hapo.
Tumeona katika maeneo unaotokea haswa Kuria, we ni mtoto wa mchanga ule. Wanasiasa wengi wanasema jamani, nipeni tena hii kazi kwa sababu mimi tayari nishatengeneza connection, na hata kama utendaji wake wa kazi ni mbovu, unakuta anapinga mwenzake akisema kwamba huyu ataenda kuanza kutafuta mrafiki upya, lini atatengeneza urafiki? So nirejesheni ili niendeleze Hizi project zenye niliachia kwa njia. Labda mnaposimama kama vijana mkasema kwamba mnataka kuleta mageuzi, unahisi kwamba hiyo kauli haitawaathiri vijana?
Kauli ya kwamba maybe unaweza ukarudia.
Kwamba umekuwepo ndani na tayari uko na marafiki.
Jambo la kwanza ni kwamba uongozi, ukiangalia kiongozi utajua kwamba huyu ana uwezo.
Ndio.
Na kuna different, kuna nani ngazi tofauti tofauti. Kwa mfano ukitaka kujua uongozi wangu, hata before uje hapa, mimi nimekuwa kiongozi wa wanafunzi, nimekuwa rais wa wanafunzi.
Ndio, ndio. Ndio, ndio.
Ukiuliza ama ukifanya research kwamba Wakili Allan alivyokuwa rais wa wanafunzi alifanya nini?
Ndio, ndio.
Kama wanafunzi walifurahia wakasema kwamba nimewatendea haki, kumaanisha hiyo yenyewe ni report card yangu. Huhitaji kwenda ukaangalia kwamba report card yangu mpaka nikuwe mbunge, mpaka nikuwe sehemu fulani.
Ndio, ndio.
Namba mbili, kama sasa hivi ukikuja hapa ambapo mimi nafanya uongozi na naongoza vyuo ama naunganisha vyuo vyote, in fact universities zote, colleges zote, KMTCs zote, zote mimi ndio nazicoordinate. Ukikuja ukitaka kujua uongozi, unaangalia kwanza leadership yangu imekuwaje. Unaona, nimeweza kuongoza aje.
Ndio, ndio.
Unijudge kutumia hiyo. Other than that, kuna vijana wengine unapata hajawahi pata opportunity ya kuwa kiongozi, lakini ukimsikiza unaweza ukampa opportunity.
Kiongozi.
Unaona, unaweza ukampa opportunity. Lakini mimi ambalo ninapinga ni kwamba mimi nimekuwa kiongozi, tuseme nimechaguliwa kwa kiti fulani, nimekaa miaka 5, ninawaambia sasa mkinipatia hii ingine nitakuja nitawafanyia. Hizo sasa, hizo, hiyo nayo, hiyo ndio, hiyo hapana. Sasa hivi ukiwa hapo umefanya nini? Ama kwa hiyo position yako ambayo uko, ukikuwa wewe ni director umefanya nini kama director?
Ndio.
Ukikuwa wewe ni chief officer umefanya nini?
Kama chief officer.
Wewe tuambie kwamba mimi nikikuwa hivi ndio hivi na hivi na hivi nilifanya, no, na ndio maana nafikiria nikipata hivi nitaweza kufanya hivi.
Hivi. Sasa hivi tumekuwa katika nchi ambayo wanatamka wengi wanasema jamani, imejaa na uongo katika viongozi wetu, na alama zimewekwa nyingi na zimeonekana, na uzuri wa unakaa katika eneo ya headquarter ambapo pia unadhani unasikia hizi mambo kwamba uongo umekuwa mwingi kuliko kutenda. Labda unahisi kwamba viongozi hawa wanastahili kulaunch program ama project kabla waianzishe, ama wanafaa kulaunch program ama project baada imeshakamilika?
Mimi ninachohisi ni kwamba wacha matendo yako yajiongee. Unaona, in fact hauhitaji kwenda kusema kwamba nimefanya 1 2 3. Kama wewe ni kiongozi mtendakazi, wananchi wenyewe watasema huyu ni mtendakazi.
Ndio.
Watasema angalia kazi fulani, angalia kazi fulani, angalia kazi fulani. Hauhitaji kusema. Sasa mimi hilo ndo naamini, lakini ukienda kusema wanasema kizuri,
Kinajiuza.
kibaya, basi.
Chajitembeza. Labda tukiwa tunakaribia kukamilisha. Kwa sasa tumeona kuna project ambayo imezagaa kwenye mitandao na umekuwa ukiisukuma kabisa. Labda kwa mtu ambaye anakutazama kwa mara ya kwanza, angelipenda kufahamu kwamba hii project ambayo inayokuja baada ya miezi miwili ni project gani?
Asante sana. Tuko na project inaitwa Run for Peace Kenya. Run for Peace Kenya ni project ambayo inaongozwa na wanafunzi.
Ndio, ndio.
Na wanafunzi wanatoka kutoka wanafunzi wa vyuo, wanafunzi wa KMTC, wanafunzi wa TVET, wanafunzi wa high school na wanafunzi wa primary.
Ndio.
Na ni marathon ama mbio ambayo itakuwa ndio kubwa kabisa nchini.
Ndio, ndio.
Nadhani umeiona Citizen, umeiona kwa mitandao, umeiona sehemu zote ambao wanafunzi ndio wanaongoza na wanasema, wanaita Kenya wote, Wakenya wote waje participate.
Ndio, ndio.
Na intention ni kwamba tunahitaji kukuwe na amani. Then pia kitu kingine ni kwamba tunataka Mkenya hiyo siku, kama we ni adui yangu na hatujaicheka na wewe, kuja tucheke pamoja.
Ndio, ndio.
Hakuna siasa, itakuwa tu ni kuongea amani na kufanya mambo ambayo ni ya amani nchini Kenya.
Okay. Siku zote tunaamini kwamba jamani, palipo na ushindani kuna mshindi, na mshindi siku zote hupokea tuzo, ikiwepo miongoni mwako glucose. Labda hawa ambao watakaye kuwa wanahusika, kuna kitita fulani ambayo mmewaandalia ama mtakuwa tu wanahusika kutoa shukrani na pia kutuunganisha ili kupata amani?
Kwanza kabisa mbio zitakuwa kwa aina tatu ama tano. Kutakuwa na mbio ya kilomita 10. Hii mbio kilomita 10 hasa kuna wakimbiaji wale, hiyo ndio kitu wanafanya kila siku, na pia kuna wanafunzi wa vyuo, yani wale watu ambao wamefika 18 years and above ndio watakuwa na compete for the hiyo kukimbia. Kuna na zawadi itakuwa nzuri zaidi kwa sababu mtu wa kwanza nadhani atapata 300,000, kuna wa pili sijui 200,000, inaenda mpaka 10. Kwa nini 10? Kwa sababu tuna celebrate miaka 10.
Oh.
Ukikuja bado kuna kilomita 5. Kilomita 5 bado kutakuwa na zawadi, lakini sasa hawa wa kilomita 5 tuna award wale wanafunzi wa sekondari, wale ambao wako kuanzia miaka 14 miaka 17.
Okay.
Hao ndio wana qualify kukimbia kwa hiyo kilomita 5, wanapata zawadi. Na ni zawadi nzuri bado 10 people tuta award the first 10.
Okay.
Alafu ukikuja bado na kilomita 2. Kilomita 2 bado tunaangalia the junior high school, wale vijana wadogo ambao ni miaka 10 na is it 14 mpaka 16.
Ndio.
Hao ndio pia wanakuja wana participate kwa category ya kilomita 2 na zawadi yao pia itakuwa nzuri. Na pia kwa sababu tunasherehekea miaka 10, pia tutaaward namba 1 mpaka namba 10. Bado tuko na zawadi ya kilomita 1.
Ndio.
Kilomita 1 ni wale wadogo ambao wako primary, ambao ni miaka 7 mpaka 13.
Ndio.
Hao pia kuna zawadi yao na bado category ni 10, zawadi nzuri kabisa.
Okay.
Ukikuja bado kuna 500 meters. Hawa watu wa 500 meters ni wale wachanga kabisa, miaka 5, 0 mpaka 7. Hawa wana participate hapo na wanapata zawadi yao. So ni kumaanisha kwamba category yote tumeiweka pamoja na zawadi ziko, lakini cha muhimu zaidi hata si zawadi. Ni kwamba mimi ninaweza nikakuja ni participate hata kama si compete, kuna fun. Hiyo siku kutakuwa na, in fact Jumamosi, Ijumaa na Jumamosi, before ifike Jumapili, Ijumaa na Jumamosi kutakuwa na Mr and Miss Peace.
Okay.
Vyuo vyote vitakuwa vimeleta wanafunzi wale the Mr and Miss watakuwa na compete hapa KICC.
Okay.
Watakuwa na compete for title ya Mr and Miss Peace ya hizo category zote ambazo nimemention. Kwa Mr and Miss Peace University, Mr and Miss KMTC, Mr and Miss TTC, Mr and Miss High School, Mr and Miss Primary.
Okay. Okay.
Then na pia kutakuwa na wanamuziki, hawa artist wetu wa Kenya wakubwa hao ambao mnawajua watakuwa wana perform.
Okay.
Hiyo Sunday ndio itakuwa siku ya marathon ambao sasa watu watakimbia, alafu tutakuwa na peace concert. So that tunataka isikuwe ni boring. Unaona, ukiniambia ni kukimbia na mimi si mkimbiaji, nahitaji nipate kitu ambacho kiko interesting.
Yeah.
So nikipata artist wana perform hapo, kutakuwa na michezo za watoto.
Okay. Ndio.
Unaona, kama ni mtoto wa miaka 2, hiyo kubembea, kufanya nini, hizo vitu zote zitakuwepo hapa Nyayo Stadium, ambapo itakuwa fun na itakuwa tunawakaribisha wote.
Kuna mtu ambaye anakusikiliza na anakutazama kutoka kule kijijini kabisa, maeneo ya Turkana, maeneo ya Malindi, Lamu, maeneo ya Western, maeneo ya Nyanza, maeneo ya Kuria, na anasema jamani, ningelipenda pia na mimi nikaweze kuhusika katika hili swala, labda amechelewa ama utaratibu ni upi?
Hajachelewa, lakini demand iko juu, watu wanaregister. Ikifika ile kiwango ambacho unajua Nyayo Stadium haiwezi kabeba, capacity ni 30,000. Na hiyo capacity ni nakwambia kwamba demand iko juu na watu wanaregister sana. Sasa kumaanisha ikifika tutafunga, lakini sasa hivi bado imefunguliwa. Ukitaka unaenda kwa www.runforpeacekenya.com. Ukifinya hiyo itakupeleka kwa website, utafinya register kama unataka kuregister. Kama wewe ni mfadhili, kuna sehemu imeandikwa sponsor. Hizo sehemu mbili utaregister. Kama unataka hata mavazi na unaweza usiweze kuparticipate labda kuja, bado kuna mavazi mazuri, utafinya place ya purchase merchandise na utatumanishiwa at your own choice. Lakini langu ni kusema kwamba wale ambao wanataka kuparticipate ninawakaribisha sana, na naomba kwamba muende kwa website muweze kuregister.
Ndio.
Itakuwa vizuri pia nikikuona wewe, nione ndugu yangu huyu hapa pia, nikikuja mkiparticipate. Hiyo ndio support nzuri.
Kukimbia.
Yes.
Labda mumeamua kufanya Run for Peace. Kuna wale ambao wana kipaji katika sekta ya kuweza kucheza kabumbu, mliweza kufikiria juu yao?
Ndio maana unaona Ijumaa na Jumamosi kutakuwa na hizo. Na pia baada ya kukimbia Kuna hiyo entertainment ambayo hizo vitu zote ziko.
Okay.
Sasa ni talent na sports.
Okay.
Actually, Run for Peace Kenya tunatumia talent na sport kueneza amani. So hao pia tumewafikiria na najua watakuwepo.
Okay. Mtazamaji wa Pure Africa TV na msikilizaji wa Pure Africa Radio ambao unazidi kuambatana pamoja na sisi, ni kwamba kipindi hiki pia kimedhaminiwa na Pure Africa Media, ambapo unaweza ukawasiliana pamoja nao kwa ajili ya matangazo yoyote. Ungelipenda kuweza kupitisha matangazo, ungelipenda kuweza kutupa kazi, kukava sherehe yako, ku-MC sherehe yako, kuweza kushoot harusi yako, basi unaweza ukawasiliana pamoja na Pure Africa Media ili kuweza kukupa huduma hizo. Tukiwa tunazidi kuendelea, kuna mtu ambaye anasema kwamba ningelipenda kuwasiliana pamoja nanyi. Ndiyo, hii ni website, lakini mimi jamani, mambo ya mitandao ilishanipita, ila mtoto wangu ningelipenda akaweze kuhusika. Kuna namba yenye anaweza akaweza kubonyeza na kapiga na kawa anaweza kuwasiliana na nyinyi ili kuweza kumsajili mtoto wake.
Kweli kabisa, namba ipo na namba ni 0785 111 222. 1 mara 3, 2 mara 3.
Tukiwa tunamalizia swala la kizushi, wewe ni mwanasiasa, labda Kuria tukaweze kukutazama kuja kuomba nafasi yoyote ya ugavana, deputy governor, speaker, MCA ama MP na nafasi zingine kama za senator. Je, tutarajie ama wewe umesema tutakuwa mshauri na kuweza kutumenta?
Kwa sasa hivi mimi ni mweneza amani na hii ndio kazi ambayo naifanya. Nadhani tukifika huko mbele tutasema, lakini kwa sasa hivi langu tu ambalo ninaachia hasa watu wa jamii yangu, tujiamini.
Ndio, tujiamini.
Inawezekana hata Chacha kuwa rais, inawezekana hata Mkuria kuwa rais, inawezekana Mkuria kuwa gavana, inawezekana Mkuria kuwa speaker, inawezekana Mkuria kuwa kitu chochote, lakini inahitaji tujiamini na tuamini wao.
Ndio, ndio, ndio. Tujiamini. Neno lako la mwisho kwa mtazamaji wetu tukiwa tunamaliza.
Langu la mwisho ni kuwakaribisha kuja kwa marathon na kusema karibuni sana kuja tueneze amani. Hii ni initiative nzuri, ni initiative ambayo imeletwa na kijana wenu wa kutoka Kuria, na nadhani ni initiative ambayo sisi wote tunahitaji kusupport. Na nashukuru sana viongozi wa kutoka Kuria, maana wengi wamekuja hapa ofisini kwangu, wameweza kuregister, na bado ninasema kwamba karibuni sana. Wale ambao mnaweza mkasponsor wanafunzi, kwa sababu unaweza ukapata kuna mwanafunzi hana uwezo lakini anataka kuparticipate, hata kama ni mmoja. Mwanafunzi anaregister kwa shilingi 1500. Kama wewe si mwanafunzi unaregister kwa shilingi 2500. Jinyime hata chakula siku mbili. Useme mimi sasa hivi nataka kusupport kijana mmoja wa kutoka Kuria. Kuria ina association inaitwa Kuria University Student Association. Chukua watoto wa viongozi wa pale mwa support. Hata kama ni mmoja, wawili, watatu, 10, tutashukuru sana, maana ili ndio waje wa participate, waweze ku network na wengine. Nimeona hasa sana viongozi wa kutoka sehemu zingine wana support sana viongozi wao. Mimi sasa hivi nakwambia, ndio nimekuambia namba ambayo tuna target ndio hiyo ambayo nimemention 30,000, na viongozi wa sehemu nyingine, mtu anakuja anapiga simu anasema mimi nataka kusponsor wanafunzi 10, wanafunzi 15 kutoka kwangu, kutoka kwa area yangu. So ninaomba Wakuria kwamba pia wale ambao mnaweza, naomba msupport hawa wanafunzi.
Asante sana, tunashukuru sana kuweza kuwa baraka kwa siku ya leo.
Asante.
Mtazamaji, natumaini kwamba umezidi kuweza kuelimika zaidi na dawati la siasa. Mimi naitwa Hezron Maro ambaye nimekuwa pamoja nawe na ambaye nimehakiki kwamba unatupata vizuri. Unaweza ukatufuatia kwenye mitandao yote ya kijamii. Kama unatumia Twitter ni Pure Africa TV, Pure Africa Radio 88.7, lakini pia TikTok Pure Africa TV, Pure Africa Radio 88.7 na YouTube ni Pure Africa TV. Lakini pia unaweza ukawasiliana pamoja na sisi kwa namba 0796 840560 kwa ajili ya matangazo yoyote ambayo ungelipenda yakaweze kupeperushwa kwa kupitia redio yetu. Zidi kuambatana pamoja nasi. Bye bye, tupatane wakati mwingine ndani ya dawati la siasa.